Na wa 8 tunasoma hivi: na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Akatunzwa ni kwa sababu aliyatenda. Sawa, haleluya. Asingekuwa na hayo matendo yasingeandikwa na kusingekuwa na furaha. Lakini hapa Yohana anasema na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu Mungu wetu, kwa sababu bibi harusi matendo yake yameandikwa, matendo mema yameandikwa, yamekubalika mbele za Mungu, kama matendo ya Mariamu yalipokubalika mbele za Yesu. Japo wanadamu walimkataa, waliyakataa yale matendo ya Mariamu. Japo watu walinung'unika kwa kile ambacho Zakayo alikifanya, lakini Yesu alikikubali, kilipata kibali mbele za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini jambo la nne ni kujipambanua na kujitofautisha na wengine katika kuonyesha ukomavu. Kujipambanua na kujitofautisha na wengine kwa kuonyesha ukomavu. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua huyu Mariamu pamoja na Zakayo, kile walichokifanya kilionyesha ukomavu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kilionyesha ukomavu, akikuwa kitu cha kawaida, kwa sababu unaona hata wanafunzi wa Yesu, maandiko yanasema Yuda Iskariote pamoja na wanafunzi wa Yesu wakasema ile Mariamu, ile perfume ya gharama ambayo ilikuwa yale mafuta ya manukato ambayo yalinunuliwa kwa gharama kubwa sana, walisema ni afadhali yangeuzwa hiyo hela, kwa sababu ilikuwa ni hela nyingi, ingeweza kuwasaidia maskini. Unaona? Lakini hawakuelewa kwa nini yule mwanamke amefanya hivyo. Na unaona Yesu baadaye anawaambia, Yesu alipoona wako kinyume na yule mwanamke, Yesu anawaambia mwacheni, kwa sababu huyu anachokifanya amefanya kitu kinachoonyesha ukomavu, kwa sababu ameona ya kwamba hiki alichokifanya ni kama anafanya kwa maandalizi ya maziko yangu, yani anaupaka huu mwili mafuta ndio sadaka yake, kwa sababu mimi hamtaniona tena, lakini maskini mnao siku zote, bado mnaweza mkawasaidia. Kwa hiyo unaona Mariamu alifanya kitendo cha kuonyesha ukomavu. Na tunapozungumzia ukomavu, tunauona ukomavu kwenye maeneo yafuatayo. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza 13:11, Mtume Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalifikiri kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, na nalitenda kile nilichokifanya nilikifanya kama mtoto mchanga. Lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha yale mambo ya kitoto, sikuendelea nayo tena. Na kwenye Waebrania 11:24 maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akawa na matendo yanayoonyesha nini? Ukomavu. Haleluya. Alipoona ndugu yake anaonewa na Misri, akaenda kumsaidia.
Na ndio ilikuwa sababu ya yeye kutoka sasa katika nchi ya Misri, kwa sababu ilijulikana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia ukomavu, kwamba ujipambanue na kujitofautisha na wengine katika kuonyesha ukomavu. Unaona sasa pale palikuwa na watu wengine. Kulikuwa na huyu Simoni Mkoma ambaye ni Farisayo, amesoma, anajua, na kulikuwa na Yuda pamoja na mitume. Lakini unaona huyu Mariamu yeye akajitofautisha na kujipambanua na wengine, akaonyesha ukomavu. Ukomavu katika, tunapozungumzia ukomavu huko katika maeneo gani? Eneo la kwanza ni kufikiri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona fikra zake zilikuwa tofauti kabisa na hawa wengine. Unaona kile ambacho Simoni Mkoma anakisema. Unaona kile Yuda Iskariote anachokisema. Na ukisoma kwenye hizi Injili unaona hata wanafunzi wengine wote waliungana na Yuda wakaanza kusema kwamba ni kweli huyu alichokifanya huyu mwanamke amefanya kitu ambacho sio sawa. Hii Mariamu ingeweza kuuzwa na watu wengine wakasaidiwa maskini. Haleluya. Lakini alifanya kitu, yani fikra zake zilimsaidia kufanya kitu kinachoonyesha ukomavu. Lakini pia kufahamu. Haleluya. Akawa na ufahamu tofauti na wenzake. Unaona Yesu anapomwambia Simoni pamoja na wengine, anaonyesha kabisa kwamba wao ufahamu waliokuwa nao mwanamke yule Mariamu, wao hawakuwa nao. Ina maana aliwazidi ufahamu, aliwazidi uelewa. Lakini hata kusema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona hapo Mariamu hatuoni akisema kitu chochote, lakini maandiko yanasema yeye alifanya tu vitendo. Akawa analia, akafanya vile alivyofanya ukisoma pale. Na unaona kutenda kwake Mariamu kulionyesha ukomavu. Na nikwambie, ukomavu ni pamoja na kufanya vitendo kuliko kuongea. Tuko pamoja? Haleluya. Unajua kuna watu wengi wanaoongea lakini sio watendaji. Tuko pamoja? Haleluya. Wanaongea tu, kusema ni rahisi. Na hata wanakwaya wakati mwingine mnaimba tu. Kuimba ni rahisi. Kuimba ni rahisi. Lakini kuyaishi yale mnayoyaimba ni kitu kingine tofauti. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 31 tunapata mfano mwingine ambao Yesu aliutoa wa wana wawili. Mathayo 21 mstari ule wa 31 tunasoma hivi. Nianze na 28 ndio itaeleweka vizuri. Anasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda. Bwana asiende. Unaona huyo mtu wa maneno? Unaona mtu wa maneno alikubali lakini hakuenda. Ndivyo watu wengi wanavyofanya. Anakubali tu lakini anajua hatafanya. Anasema akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, na amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona hapa Hawa wana wawili wote walipewa kazi na baba yao. Mmoja akasema nitaenda, mtu wa maneno huyu, sio mtu wa vitendo. Akasema nitaenda, amerahisisha tu, nitaenda, nitafanya. Hilo mbona halina tatizo, mbona hakuna shida eh? Lakini yule wa pili hakuwa na unafiki. Unajua yule anayesema alafu anakubali alafu hafanyi ni unafiki, anasema kwa unafiki. Yaani unafiki umejaa, moyo wake umejaa unafiki. Anajua kabisa hawezi kufanya, lakini anasema nitafanya. Ndio hiyo maandiko yanasema kuna watu ambao kwa maneno yao, kwa vinywa vyao wanakiri kumjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Sasa yule wa pili hakuwa mnafiki, alikataa. Nafikiri alifanyia kazi neno la Yesu linalosema maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, hapana hapana, yanayozidi hayo yanatoka kwa mwovu. Yule hakuwa mnafiki, akamwambia tu babake, mimi siendi, hata kama ni jibu la kikatili, mimi siendi. Akamwambia tu mimi siendi. Na baba yake hata hakutaka kumuuliza. Kama mtu ameamua kuwa mkatili si basi. Lakini maandiko yanasema baadaye alipojitafakari akaona, lakini sipaswi kumkatalia baba au kumjibu baba namna hii. Akaenda hata bila kumwambia baba yake, akaenda tu akafanya. Lakini baba yake alipofuatilia akaona yule aliyekubali hakwenda, hakufanya, yule aliyekataa ndio amefanya. Sasa anauliza hapa, ni yupi ambaye hapa amefanya mapenzi ya baba yake? Anasema ni yule aliyekataa, japo alikataa lakini akakubali. Sasa unaona Yesu anatoa mfano, anasema hivi, anasema ni sawasawa sasa yule mwana aliyekubali ni sawasawa na watu waliookoka. Yaani mimi na wewe ambao tumeshamkubali Yesu, tunasema tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini tunasema tu tumekubali, tunamkana kwa matendo yetu. Lakini watatokea watu kama ilivyokuwa kwa Mariamu alivyotokea, hata hakutegemewa, lakini siku ile akapata kibali mbele za Yesu, akasamehewa dhambi zake. Na ndipo sasa Yesu anasema watoza ushuru na makahaba wamewatangulia, wamewaovertake, yani wamewapita. Si unaona wale wanafunzi waliokuwa na Yesu na yule nani aliyemkaribisha Simon Mkoma, si alitokea nani huyo Mariamu from nowhere, kutoka mahali pasipojulikana, akampita yeye, ndio akatangaza, akaweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kusamehewa dhambi zake. Kwani aliyetangaziwa kwamba amesamehewa dhambi zake na amefurahi sana ni nani? Ni yule Simon Mkoma au ni wanafunzi wa Yesu? Tunaona aliyetangaziwa nani kusamehewa dhambi na kuingia, kuhakikishiwa kuingia katika ufalme wa Mungu alikuwa ni yule mwanamke Mariamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akawa amewapita wale watu. Hizo hela zilikuwa za kwao, alizonunua perfume. Eti hizi hela sina nyinyi mnazo. Msimnazo za kwenu, si mkawape maskini. Na maandiko yanasema sasa kuhusu Yuda Iskariote, maandiko yanasema kwamba Yuda Iskariote alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anapigia debe hizo hela ziletwe kwenye mfuko wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mtunza hazina, lakini alikuwa ni mwizi, ili aibe vizuri, lakini hakuwa na nia ya kumsaidia. Unajua kuna watu kanisani wako tu na maneno maneno, huyu anajifanya sijui ndio mtoaji sana, eh? Usivunjwe moyo na watu kama hao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mwangalie Yesu, angalia neno la Mungu linasemaje kuhusu kile unachokifanya. Simama katika neno la Mungu. Kama Yesu alivyosema, mtu yeyote anayefanya mapenzi na anayelitenda neno la Mungu atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tunaona hata pamoja na kushambuliwa kwa huyu Mariamu, pamoja na kushambuliwa kwa Zakayo kulingana na uamuzi aliofanya, lakini bado aliweza kusimama kwenye neno la Mungu na akapokea baraka ambayo Mungu alikuwa amemkusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Jambo la tano, uwe na msimamo. Tunapozungumzia msimamo, ni kusimama kwa miguu yako pasipo kuyumbishwa na mtu awaye yote. Huyu Mariamu alikuwa na msimamo kwa kile ambacho alikuwa anakiamini na hakuweza kuyumbishwa na mtu awaye yote. Hakuweza kuyumbishwa na maneno ya Simoni Mkoma. Hakuweza kuyumbishwa na maneno ya Yuda Iskariote pamoja na wale wanafunzi waliokuwa wanasema wanavyosema wenyewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Tunaishi katika kipindi ambacho watu wanataka kutabiriwa. Ile roho ya kwenda kwa waganga ya kupiga ramli ndio imeingia na kanisani. Mamia ya watu wanafika kwenye majumba ya ibada au kwenye mikutano, lengo lao wanataka watabiriwe. Kwa maneno mengine, hawana uwezo wa kusimama kwa miguu yao. Lakini hapa tunaona Nabii Ezekieli, Mungu anamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Unaona, Mungu aliweza kusema na Mariamu kuhusiana na kile alichokifanya. Haleluya. Wewe unafikiri alikurupuka tu? Alisikia kutoka kwa Mungu kwamba Yesu yuko kwa nyumbani kwa Simoni Mkoma. Kwa hiyo kabla hujaenda, andaa kitu chenye thamani, chenye thamani kubwa. Na akatafakari akaona kitu chenye thamani kubwa, nitanunua mafuta ya gharama kubwa ya manukato nikaupake tu mwili wa Yesu. Ndicho ambacho Mungu alisema naye. Kwa Zakayo Mungu alisema naye, panda juu ya mkuyu, akampa wazo na akafanya hivyo, akasimama kwa miguu yake. Kwani aliita mtu akasema, nipandisheni hapa kwenye mkuyu, mimi siwezi kupanda. Maandiko yanasema akapanda yeye mwenyewe juu ya mkuyu, tena alifanya haraka ili asipitwe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Aliwahi. Haijalishi watu walivyokuwa wanamuona huyu leo vipi, mbona anakimbia huyu? Siku zote mnamuona anatembea, kwa sababu yule alikuwa ni tajiri, ni mtu maarufu, pengine alikuwa na gari zake, lakini leo anakimbia. Anakimbia na kitambi chake, anaenda kupanda kwenye mkuyu. Watu wangemuonaje? Huyu mtu kachanganyikiwa nini? Ana gari alafu yeye anakimbia kupanda kwenye mkuyu. Hii inakuwaje? Imekaakaaje hii? Lakini aliamua kusimama kwa miguu yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao wanasimamia miguu ya wengine, na ile miguu inapokatwa, wewe kama umesimamia kwa kutegemea mguu mwingine wa mtu mwingine, ule mguu ukikatwa au ukiondolewa, matokeo yake ni nini? Kuna watu makanisani wameokoka, lakini hawana msimamo. Pamoja na kufundishwa neno la Mungu kwa muda mrefu, bado wanachaguliwa, bado wanaamuliwa. Wanaamuliwa maamuzi mengine ni ya kidhehebu tu, mapokeo ya kidhehebu, wala sio neno la Mungu. Maandiko yanasema watu hawa wananiabudu tu kwa midomo yao wakifuata mapokeo ya wanadamu, wala sio neno la Mungu. Kuna watu ambao wanaona dhehebu lao ni la maana kuliko hata Yesu mwenyewe. Wanaliinua dhehebu na hawajui mwili wa Kristo, kwamba mwili wa Kristo sio dhehebu, na hata kule mbinguni hakuna dhehebu litakaloonekana kule.
Lakini kama unaweza kusimama kwa miguu yako, hata dhehebu lako litakapokuwa linaenda tofauti, wewe utaendelea kusimama na msimamo wa neno la Mungu. Hata kama itatokea kiongozi wako wa dhehebu amekengeuka, kwa sababu kuna viongozi wa madhehebu ambao walikengeuka na wafuasi wao wamekengeuka mpaka sasa, wanaendelea kuwafuata watu ambao wamekengeuka kwa sababu ya kutosimama kwa miguu yao. Lakini tunapomwangalia Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, na wao pia walipata jaribu lililowataka wasimame kwa miguu yao. Kwenye ile Danieli 3:16-18 maandiko yanasema mfalme alipotengeneza sanamu akawaambia Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego waiabudu. Maandiko yanasema Daniel, Shadrach na Abednego wakasema, sisi hatuko tayari kuabudu sanamu. Na moto ulipoongezwa mara saba kuwatisha ili wabadilishe msimamo, wakasema Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa. Wakaenda na plani B, wakasema hata kama hatatuokoa sisi tuko tayari hata kufa kwa ajili ya jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaona huo msimamo? Watu sasa hivi yani vitu vidogo vidogo tu vinawaangusha watu ambao wanasema wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vitu vidogo vidogo tu. Sasa unaona kina Daniel, Meshach, Shadrach na tanuru la moto, na bado kuwatisha likaongezwa mara saba, ule ukali wa moto uongezeke. Lakini unaona msimamo ambao walikuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la sita, kuyatoa maisha yako yote kwa Mungu kikamilifu, au kujidhabihu au kujiweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Tunaposema kuyatoa maisha yako yote kwa Mungu kikamilifu, unajua tunao watu wengi makanisani ambao hawafanyi vizuri ni kwa sababu tu wanasema tu kwamba wameyatoa maisha yao, lakini hawajajidhabihu, hawajajitoa kikamilifu. Tunaona huyu Mariamu, yeye alijitoa kikamilifu, kila kitu alikuwa amejiachia kabisa, hakuwa na kipingamizi. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Anasema sina kinyume na shukuru, sina kinyume na shukuru. Ina maana anasema hivyo hana kinyume kwa sababu amejitoa kikamilifu, amejitoa maisha yake yote kwa Yesu. Na mwimbaji mwingine akaimba akasema, maisha yangu yote nampa Bwana. Ameyatoa maisha yake kikamilifu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaona habari za Mariamu alivyojitoa, lakini tunaona hata Zakayo alikuwa amejitoa. Na kuonyesha kwamba amejitoa, unaona Zakayo anasema, kama nilikuwa nimemdhulumu mtu, nimekwambia vitendo vinaongea kuliko maneno, nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Kama nilimdhulumu mtu nitamrudishia mara nne. Na akaanza kufanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la saba, kujilinda na kuepuka mtazamo mbaya wa kuona kutoa na kujitoa kwa Mungu ni kupoteza. Tuko pamoja? Kwenye ile Mathayo 26 mstari wa 6 tunaona hawa wa Simoni pamoja na Yuda Iskariote pamoja na wanafunzi walikuwa wanaona kama kile alichokifanya Mariamu kuyamimina yale mafuta kwenye mwili wa Yesu ni kama amepoteza. Tuko pamoja? Kuna huo mtazamo mbaya ambao upo, tunasema ni mtazamo hasi wa kuona kutoa na kujitoa kwa Mungu ni kupoteza. Ndio maana kumezaliwa msemo, watu wanasema siwezi kufanya kazi ya kanisa. Tuko pamoja? Mtu anasema mimi nifanye kazi ya kanisa, siwezi.
Kufanya kazi ya kanisa. Yaani anaona kama vile kufanya kazi ya kanisa ni kupoteza. Kama yule Mariamu alivyomimina yale mafuta yote, watu wakaanza kuona wivu. Maandiko yanasema harufu ikaenea chumba chote. Unajua kuna manukato ya gharama, unaweza ukapuliza kama ni ya kwenye nguo, yani nguo, yani hayatoki. Ukifua ukinyosha nguo unasikia tu ile harufu inaendelea. Lakini kuna manukato ambayo fake, yale ambayo ukiona manukato watu wanatembeza tembeza kwenye vichupa, yale hamna kitu. Pale wanachukuaga perfume zile kali wanapuliza juu tu ya kile kichupa, anakudanganyishia, lakini mle ndani hakuna kitu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona huyu Mariamu alichokifanya hakuwa amepoteza kama watu wengine walivyokuwa wanafikiri. Unajua wakati mwingine tunapojitoa kwa Mungu tunaonekana kama hatuna akili. Tunaonekana kama tunapoteza. Lakini kumbe ni mbegu ambayo tunaipanda ambayo tutaivuna. Katika maisha yangu nimemwona Mungu akinibariki. Haleluya. Kulingana na kutoa na kujitoa kwangu. Hajaacha hata siku moja. Mungu hajaniacha wala kunipungukia. Mungu hawezi kuwaacha watu wanaojitoa, watu wanaotoa. Unaona hapa akukubali huyu mwanamke aaibishwe na Simoni Mkoma pamoja na wengine. Alimpongeza. Akasema hiki kilichofanywa kitaendelea kukumbukwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sehemu nyingine Yesu anasema jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyojiwekea. Ndio anatoa ule mfano wa yule ndugu ambaye alipata mavuno makubwa, alafu akasema nitavunja ghala niweke. Kaambia mpumbavu wewe, hivyo vitu vyote, hiyo mipango unayoweka wewe, usiku wa leo roho yako inatakiwa, hivyo vitu vitakuwa vya nani? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la nane ni kuwa na mtazamo wa kushinda au chanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona huyu mwanamke alifanya hivyo, Mariamu, kwa sababu alikuwa ana lengo, alitaka apate ushindi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alitaka apate ushindi juu ya dhambi ambazo vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga, lakini unaona kweli aliweza kupata nini? Ushindi. Lakini jambo la tisa ni kujua kipaumbele na kuweka bidii kukifanya pasipo kuangalia wengine. Nisikilize hii pointi muhimu sana. Haleluya. Unajua Mariamu alikuwa na vitu vingi vya kufanya, kama vile wewe na mimi ambavyo huwa tunakabiliwa na huu mtihani wa kuwa na mambo mengi ya kufanya. Kila siku huu mtihani upo. Unakabiliwa na mambo mengi ya kufanya. Sasa inapotokea hali kama hiyo, ni vema ukajua kipaumbele. Ili uweze kufanikiwa, ni lazima ujue kipaumbele, kwa sababu huwezi ukafanya kila kitu. Ukuumbwa wewe peke yako ufanye kila kitu, ndio maana wako wengine. Na maandiko yanasema kama mwili ulivyo na viungo vingi, ndivyo na utendaji ni tofauti tofauti. Tuko pamoja? Huwezi ukafanya kila kitu. Unajua tatizo la watu, wanataka afanye kila kitu yeye. Anataka afanye kila kitu yeye. Na wakati mwingine unajikuta sasa amejiingiza kwenye nini? Kwenye jaribu. Wakati mwingine kwa kufanya hivyo hawezi hata akayafanya mapenzi ya Mungu. Lakini tunachokiona kwa Mariamu, yeye alijua kipaumbele na akaweka bidii kukifanya pasipo kuangalia wengine, kama vile Zakayo hivyo hivyo. Yeye hakuangalia wengine wanaonaje, Yeye hakuangalia wanasema nini. Unaona kile alichokuwa anasema Simoni Mkoma pamoja na Yuda Iskariote na wanafunzi. Lakini yeye pia hakuangalia hao watu wanafanya nini kwa ajili ya kile anachokifanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye ile Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona kilichomsaidia ni kujua kipaumbele. Siku zote lazima ujue kipaumbele. Kuna namba moja na namba mbili. Linapokuja jambo linalohusu ufalme wa Mungu, hilo ni namba moja. Unapomwangalia Mariamu na Martha, hawa pia walikuwa ni dada, mtu na dada yake. Sawa? Tuko pamoja? Huyu huyu Mariamu ambaye tunasema habari zake, yeye alikuwa tofauti na Martha. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kwenye Biblia unagundua kwamba Martha yeye alikuwa anashughulika tu na mambo ya mwili. Yeye kipaumbele chake ilikuwa kwenye mambo ya mwili. Lakini huyu Mariamu wakati wote, soma habari zake humo kwenye Biblia, utaona yeye alikuwa mbele kwa mambo ya kiroho. Mambo ya mwili hayakuwa kipaumbele kwake. Na maandiko kwenye Warumi anasema mkiufuata mwili mwataka kufa. Kwa sababu mwili siku zote unatamani ukishindana na roho. Na Biblia inasema hata hamwezi mkafanya yale mnayoyataka. Huwezi ukaupendeza mwili hata siku moja. Na watu watakuja kushangaa siku ya kufa. Watu wanasema wakati roho inatolewa huwa kuna mashindano kati ya mwili na roho. Kama yule mtu akuokoka akuingia katika ufalme, ile roho inaanza mwili unasema ondoka tena, wewe huwezi kukaa tena kwenye mwili wangu. Roho inasema lakini wewe ndio umenikosesha wakati wote, wewe ndio uliyenikosesha, wewe ndio uliyenikosesha, kwa nini nikuache? Mwili na wenyewe unasema ukusoma kwamba mimi nitarudi mavumbini. Ukujua hilo kwamba mimi nitarudi mavumbini. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hiyo ni kwamba roho sasa, kwa sababu yenyewe ndio inaishi milele na milele, ilitakiwa ijue kipaumbele ni nini. Isiufuate mwili, isitawaliwe na mwili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona tofauti ya Mariamu na Martha ni kujua tu kipaumbele. Mpaka kuna wakati Martha anamlalamikia Yesu, anamwambia mbona unaniacha mimi nafanya kazi mwenyewe? Yesu anamwambia huyu aliyekaa nami kunisikiliza hapa, kuendelea kusikiliza neno langu, amechagua fungu jema ambalo hataweza kuondolewa na mtu yoyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la 10 ni utayari wa kulipa gharama kubwa kwa kutoa na kujitoa. Tunaona huyu Mariamu alikuwa na utayari wa kulipa gharama kubwa, sio gharama ndogo. Tuko pamoja? Kuna kulipa gharama, lakini kuna kulipa gharama kubwa. Unapomwangalia hata Ibrahimu baba yetu wa imani alilipa gharama kubwa ya kumtoa mwanawe pekee Isaka, kukubali kwanza kwenda kwenye ule mlima Moria, mahali ambapo Mungu angemuonyesha, na akawa tayari kweli kumtoa, kumchinja mwanawe kama vile Mungu alivyokuwa amemjaribu. Lakini ule utayari wake ulimfanya Mungu akamletea kondoo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kulipa gharama, huo ndio ukiri. Kwenye Warumi 10:10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unapolipa gharama ndio ukiri wako, ndio ukiri wa Mariamu ambao Yesu aliweza kuona kwamba huyu amelipa gharama kubwa sana.
Na kutokana na ile gharama aliyolipa kubwa, Yesu anamtangazia kusamehewa dhambi zake na imani yake kwamba imemsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la 11, uwe na toba ya kweli ambayo ni ile yenye matendo au kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaona huyu Mariamu alikuwa na toba ya kweli pia. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na toba ya kweli. Kule kulia na matendo yote yale aliyoyafanya yalikuwa yanaonyesha kwamba kweli ametubu. Kwa hiyo hata bila kuongozwa sala ya toba, Yesu akaona tu yale matendo. Nimekwambia matendo yanaongea kuliko maneno. Kuna watu ambao wengi tumewaongoza sala ya toba, lakini ni wale wale, kwa sababu hawajabadilika. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanasema tu mdomoni, hawajamaanisha kutoka moyoni. Tuko pamoja? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la 12, uwe na maono makubwa kujitofautisha na wengine wenye maono madogo. Unajua hawa walikuwa na maono lakini sio maono makubwa. Unaona maono yao, wao wanasema hii Mariamu ingeuzwa wapewe nani? Maskini. Walikuwa na maono madogo. Lakini huyu Mariamu alikuwa na maono makubwa. Kwa sababu gani? Aliona mbali. Aliona huyu, alikuwa anafanya hivyo kwa Yesu kwa sababu alikuwa anajua huyu hatutakuwa naye tena. Yaani alipata nafasi ya mwisho. Yaani ni kama mtu huwa mtu anapokufa huwa tunauliza yule mtu aliyekuwa naye karibu, kweli bwana, kabla ya kukata roho hivi kuna jambo lolote alisema huyu marehemu? Basi yule mtu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yule mtu ambaye alikuwa pale karibu na yule mtu anayekufa, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, anaweza akasikia jambo labda kubwa la maana, hosia, maelekezo. Kuna watu unaona wanakufaga hawaonyeshi hata mali zao zilipo. Wewe unakuta mtu yule ambaye alikuwa pale anaweza kuulizwa na ndugu zake, hivi alikuonyesha hata mahali ambapo ameweka hela au kadi yake ya benki iko wapi au nini? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona huyu Mariamu yeye alikuwa na maono makubwa na akajitofautisha na wengine wenye maono madogo. Maono ni ramani ya Mungu kwa kile unachotakiwa kufanya na kitokee. Unaona Mariamu alikuwa na hayo maono. Kile alichotakiwa kufanya na akafanya na kikatokea. Kikawa kama vile alivyotegemea, kikawa kama vile alivyotarajia. Lakini maono pia ni picha au dira inayokupa mwelekeo mpya wa kufuata. Sawa? Haleluya. Hapo unaona yale maono ambayo alikuwa nayo Mariamu au aliyokuwa nayo Zakayo yalimpa mwelekeo mpya wa kuchukua au wa kufuata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunaona pia unaposoma kwenye ile Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 9, Yusufu alipata maono lakini kwa njia ya ndoto. Na hayo maono au hiyo ndoto ilimpa mwelekeo wa maisha yake vile atakavyokuwa. Yalitoa picha, japo ile picha ilikuwa haieleweki. Haikueleweka kwa baba yake na mama yake, haikueleweka hata kwa ndugu zake. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anapokupatia maono makubwa, maono hayo yanaenda kutimia. Na Yusufu alipewa ile ndoto, ilikuwa inazungumzia maono makubwa, ndio maana watu waliyashangaa, ndio maana ndugu zake walishangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunamwona Kornelio pia, na yeye kwenye ile Matendo 10, na yeye alipata maono ambayo yalikuwa yanaamua mwelekeo wake mpya wa kuchukua.
Yeye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anatoa, alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anamuomba Mungu siku zote, lakini alikuwa hajaokoka. Na Mungu alipoona yale matendo yake, akampa maelekezo, akamtuma malaika, akampa maono ya kwamba anatakiwa apate mtumishi atakayemuongoza sala ya toba aokoke. Na akaambiwa atume watu waende Yafa ambapo Petro alikuwako kule. Na Petro akaitwa akaja na kwenye nyumba ya Kornelio. Kornelio akaokoka na wale watu wote wa nyumbani mwake wakaokoka na wakajazwa Roho Mtakatifu kama Wayahudi ambavyo walijazwa. Na ndipo Petro akagundua ilikuwa mara ya kwanza kwa watu wa mataifa kujazwa kuna kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndipo Petro aliposhangaa. Bwana asifiwe sana. Na akasema nimegundua ya kwamba Mungu hana nini? Upendeleo, ili mradi tu mtu awe ni mcha Mungu. Ili mradi tu mtu awe amemaanisha maisha yako. Je, tayari umeshafunguliwa huko katika ufalme wa Mungu? Na kama uko katika ufalme wa Mungu, je, unathamini na unamthamini Yesu aliyekuwezesha, aliyefanya maisha yako yawe hivyo? Unamthamini kwa kiwango gani? Unamthamini kwa kujitoa na kutoa kwa kiwango gani? Je, ni kiwango hicho ambacho Mariamu alijitoa? Je, kiwango ulicho nacho kinaweza kukumbukwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu? Je, kiwango unachokifanya au ulichojitoa, je, kinaweza kikatuzwa kumbukumbu kwa yale uliyoyafanya? Tafakari tu. Tafakari tu. Tafakari tu mwenyewe. Tafakari tu. Kwa sababu lango limefunguliwa katika ufalme wa Mungu ili watu waweze kuingia. Unaweza kufanya hivyo sasa. Mariamu aliingia, Zakayo aliingia, Nikodemo aliingia, Yusufu Arimathaya aliingia, lakini tunaona hata mitume waliingia. Unaweza kuingia siku ya leo, ni wewe tu. Tafakari juu ya upendo wa Yesu Kristo. Tafakari juu ya kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Tafakari juu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yako. Je, damu ya Yesu Kristo imefanya kazi katika maisha yako kama ilivyofanya kazi kwa yule mhalifu ambaye alimwambia Yesu, Bwana unikumbuke katika ufalme wako? Je, damu ya Yesu Kristo imekusaidia katika maisha yako? Na kama haijakusaidia basi tumia fursa hii kama ambavyo tumejifunza. Mwambie Yesu Kristo unaamini juu ya kazi yake pale msalabani, na Mungu akusaidie uweze kuwa katika ufalme wake. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Umetufundisha kuhusiana na Mariamu ya kwamba uliweza kumfungulia lango. Umetufundisha kuhusiana na Zakayo pamoja na watumishi wengine wengi ambao Mungu uliwafungulia mlango. Tusaidie Bwana wa majeshi, kama neno lako linavyosema, tujitahidi kuingia, kwa sababu wengi watataka kuingia wasiweze, kwa sababu ule mlango ni mwembamba na njia imesonga. Tusaidie Bwana kupitia ujumbe huu. Roho yako Mtakatifu atusaidie, atuwezeshe, atuwezeshe kama alivyomwezesha Mariamu, kama alivyomwezesha Nikodemu, kama alivyomwezesha Yusufu Arimathaya, kama alivyomwezesha Zakayo. Roho yako Mtakatifu atusaidie mahali ambapo tunapata kikwazo cha kuingia katika ufalme wako. Wewe Mungu ulifanya njia kwa Zakayo, ulifanya njia kwa Mariamu. Fanya hivyo pia kwetu. Fanya kwa kila mmoja wetu. Fanya kwa kila mmoja wetu anayesikia, anayesikiliza ujumbe huu. Fanya kwa kila mmoja wetu ambaye anakuomba sasa, anakuomba kwa ajili ya kuingia katika ufalme wako.
Katika ufalme wako Mungu, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo Bwana Yesu, kama ulivyofanya kwa wengine. Usimpite awaye yote, mtu awaye yote hapa usimpite Bwana wa majeshi. Kamtendee muujiza katika jina la Yesu. Tenda muujiza kama ambavyo Mungu umekusudia katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tushiriki. Tawatamkia maneno haya ya baraka na tutashirikiana neema ya Bwana. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki. Haleluya.